Wiki hii katika Maisha na Afya, matumizi ya bangi na athari zake kwenye ubongo wa mwanadamu. Uganda yaendelea kutatizwa na ukosefu wa wafanyakazi wa afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tunachanganua kuhusu ongezeko la vijana na utumiaji wa dawa za kulevya. Umoja wa Mataifa UN unasema kwamba takriban watu milioni 275 walitumia dawa za kulevya duniani kote hapo mwaka 2020, wakati zaidi ya watu milioni 36 walikumbwa na matatizo ya matumizi ya dawa za kulevya, ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2021 ya dawa za kulevya duniani iliyotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya pamoja na uhalifu UNODC. Kulingana na ripoti hiyo basi, katika kipindi cha miaka 24 iliyopita, kiwango cha bangi kimeongezeka sana kwa mara nne zaidi katika sehemu mbalimbali duniani. Kiwango cha asilimia kadhaa ya vijana ambao walitambua dawa hiyo ni hatari kilishuka kwa asilimia 40, licha ya ushahidi kwamba matumizi ya bangi yanahusishwa na madhara mbalimbali ya kiafya. Katika nchi kadhaa ulimwenguni, vijana wanatumia mno dawa za kulevya na viwango vya matumizi hii leo viko juu kuliko kizazi kilichopita. Na wakati huo, shirika la kitaifa la kudhibiti dawa za kulevya limesema Kush, mchanganyiko wa kemikali na mimea mbalimbali inayoiga mali asili inayopatikana katika bangi, inazidi kutumiwa mno na vijana nchini Sierra Leone. Kwa senti 25 tu za Marekani unapata kipimo cha dawa hiyo yenye kuleta madhara kwa watumiaji. Kenneth Bwire anaisimulia ripoti hii.
Mivuto michache yani puffs inakaa mwilini na kukupa hali ya utulivu kwa hadi saa moja. Dawa hiyo inaitwa Kush, mchanganyiko wa kemikali zenye nguvu zinazofanana na bangi. Katika chumba hiki kilichojaa moshi kwenye kitongoji cha mji, vijana wa Sierra Leone wamekusanyika ili kupata wanachohitaji. Wengi wao wapo ni vijana wadogo. Kiasi cha senti 25 za Marekani kwa dozi ni njia rahisi ya kukwepa uhalisia. Watumiaji wanaweza kutambuliwa kutokana na kusinzia sinzia kupita kiasi pamoja na kuyumbayumba. Katika miaka michache iliyopita, Kush imeharibu maisha ya vijana nchini Sierra Leone, moja ya nchi maskini sana duniani.
Wanasema ni lazima niusafishe mwili wangu na dawa hizi. Tangu nianze kuvuta miaka 5 iliyopita, mwili wangu sasa unahitaji kush. Lazima ninunue dawa, lakini sina uwezo wa kuacha kutumia, kwa hivyo ni ngumu sana kwangu.
Kadiatu alianza kuvuta Kush miaka 5 iliyopita. Sasa ameingia kwenye biashara ya ukahaba ili kuweza kulipia uraibu wake. Mwili wake umejaa makovu yanayotokana na ghasia anazokumbana nazo mitaani kutokana na tabia yake ya kuzurura.
Nawaruhusu wanaume wanifuate ili niweze kupata pesa za kununua kush. Mimi pia ninasuka nywele, lakini sina muda mwingi wa kusuka watu nywele. Wakati mwingine mimi nakwenda mitaani kufanya ukahaba ili nipate fedha na niweze kupata kile ninachokitaka.
Ibrahim Koroma ni mfanyakazi wa masuala ya kijamii, anadhani Kush ni moja ya masuala makubwa yanayowakabili vijana anaofanya nao kazi. Mara nyingi hutembelea maficho, mahala ambapo wavutaji bangi wanakutana. Katika siku hii, Ibrahim anazungumza na waraibu 100 kuhusu hatari za Kush. Hakuna takwimu rasmi na hakuna utafiti uliofanywa juu ya tatizo hili linaloongezeka. Kwa hivyo idadi halisi ya watu walioathirika bado haijulikani. Lakini Ibrahim ana wasiwasi. Ameshuhudia kile ambacho dawa hizi zinafanya.
Young people are dying. Young people are dying.
Tunahitaji mkakati wa haraka unaolenga kuona jinsi vijana wanavyoweza kuokolewa kutoka kwenye matumizi ya madawa, lakini kwa sasa ni jambo la kutia wasiwasi mkubwa.
But at the moment, it is quite alarming.
Jengo hili la hospitali ni kwa ajili ya wagonjwa wanaopatiwa huduma ya kuacha uraibu. Vijana hao wamefungiwa katika mabweni kwa wiki 3 hadi 6. Wengine wanahitaji kupatiwa dawa za kusafisha uraibu ndani ya mwili wao. Pamoja na NGO kutoa msaada wa kifedha na mafunzo ya wafanyakazi, wagonjwa wanapewa matibabu ya kisaikolojia pamoja na madarasa ya burudani ili wawe na furaha kama vile michezo na kushona.
Vijana hao wamejitokeza wakiapa kwa kusema Kush sio kitu wanachokihusudu.
I would like to tell colleagues out there that this substance that they
Ningependa kuambia wenzangu huko nje kwamba mchanganyiko huu tunaotumia na wanatumia, kwa sababu mimi si mmoja wao, kwa sababu hivi sasa ni mtu niliyebadilika.
do take, because I'm no longer part of them because I'm now a changed person. This substance that they do take that they call kush is not something good for their health.
Dawa hii ambayo wanaitumia sio kitu kizuri kwa afya yako.
Lakini katika mtazamo mpana wa dawa za kulevya, nguvu iliyopo haitoshi kwa vijana kuachana na suala hilo iwapo rasilimali za msaada wa ufuatiliaji zinaendelea kuwa chini, viwango vya kujirudia vinabaki kuwa juu.
Daktari Frank Njenga, mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya Chiromo nchini Kenya, anaelezea kwa kina jinsi matumizi ya dawa za kulevya yanavyoathiri afya ya akili kwa vijana wetu.
Na mengi make yeyote ambaye anatumia madawa ya kulevya tofauti tofauti ambaye ana uraibu, ule wingi wa magonjwa ya kiakili ambayo unaweza ukayapata ni mengi. Kwa mfano ukiwa ambaye unatumia kwa mfano bangi, kwa mfano tu, unaweza ukawa na ule ugonjwa ambao zamani tulikuwa tunaita ni wazimu, kwa kizungu tunaita ni schizophrenia ama psychosis. Wengine ambao wanatumia madawa kama tuseme cocaine, ile hali ya kupata magonjwa kama anxiety ama depression unayapata kwa wingi. Wale ambao pia wanatumia pombe ya kupindukia, haya magonjwa ya anxiety, ya depression pia, depression naweza kusema ni kusonona ama kusononeka. Kwa hivyo hayo yote magonjwa ambayo tunayataja unaweza kupata kama wewe unatumia madawa ya kulevya. Kweli tunaweza kusema kwamba kama babako ama babu yako walikuwa na ugonjwa wa kisaikolojia, wanaweza kuwa sasa tayari wanatumia madawa ya kulevya kujaribu kujisaidia wasisikie ule uchungu wa huo ugonjwa wa kisaikolojia. Kwa hivyo kwa njia ambayo mtu anapindia tuseme kipembeni kidogo, unaweza kuwa kuna uhusiano na urithi kwa magonjwa ya kutumia madawa ya kulevya. Daktari wengi, kuna psychologist wengi, wataalamu wa mambo ya kisaikolojia tuko wengi, na mimi ningependekeza badala ya kuwa watu ambao tunaleta mambo ya unyanyapaa dhidi ya magonjwa ya kiakili, sasa huo unyanyapaa ni wa hali ambayo ni tumemaliza nayo. Twende tutafute ushauri, tuwazungumzie madaktari na wengine kimbele, tusingojee, maana vile unavyongoja ndio huo ugonjwa unaweza kuendelea kwa ukali wake.
Na wakati huo basi, kamera ya Maisha na Afya imewauliza watu tofauti tofauti mjini Nairobi huko Kenya kuhusu vijana na matumizi ya dawa za kulevya. Hivi ndivyo wanavyoeleza.
Lile jambo ambalo linapaswa kufanywa ni kwamba ni vema kama serikali tujaribu sana, ama serikali jaribu sana kupigana na wale wanaouza madawa ya kulevya. Serikali weke vikwazo vigumu sana ili vijana wasiweze kufikia hayo madawa. Jambo la pili, pia tunahitaji sisi kama wazazi tuanze mapema kuwafundisha watoto athari za hayo madawa ya kulevya. Naam.
Kitu ya kwanza hakuna kazi. Kama una kazi ukikaa idle lazima uanze kutumia vitu kama hizo. Kitu ya pili, hii uchumi ya Kenya ni mbaya. Mtu anafika mwishowe, ako na familia, mara nyumba kulipa, vitu mingi imemwangalia. Lazima mtu sasa anafika pahali anaamua tu anaanza kutumia dawa za kulevya.
Madawa ya kulevya, marafiki, ile kikundi ambayo yenye umejiunga nayo inaweza kupeleka kwa dawa za kulevya. Kama naweza taja the examples kama weed, blunt, as in those things, velo. And then ukishajiunga na hizo, ukishaingia kwa hiyo group ni ngumu sana kutoka. Yeah.
Wenye wako na ujuzi wa juu ya madawa ya kulevya hawaelimishi hao vijana. Wengine unapata vijana wengi ni street children, hawana wazazi. Sasa wanaona njia yote tu ni kuingia katika mihadarati hiyo. Alafu na kitu ingine Ni ukosefu wa kazi. Unajua ukikosa kazi, obviously lazima uungane na hii tunasema peer pressure ama peer influence. Hiyo nayo inachangia vijana kutumia madawa ya kulevya.
Ni kuwaelimisha madhara ya hiyo madawa ama kutumia hiyo madawa na kujaribu kutafuta kazi yenye inaweza kuengage kama ile kazi mtaani. Unapata kuna wakati ilikuwa mingi inakuwa vijana wanakuwa wako active the whole day, na mtu anapoenda kwa nyumba amechoka, lakini hii wakiwa hawana kazi watapata nafasi ya kufanya ama ya kutumia ile madawa.
Unatazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Uganda inashuhudia upungufu wa wataalam wa huduma za afya na hospitali zake basi nyingi sana zinakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi hao wanaotoa huduma muhimu ya afya. Waziri wa afya nchini humo anasema kwamba kuna madaktari wawili kwa kila watu 10,000. Mamlaka nchini humo zinataabika sana na tatizo la wataalam kuondoka nchini Uganda wakihamia ughaibuni kutafuta kazi. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Ivan Bafaki anatumia siku nzima akiwa mtandaoni akitafuta fursa za kazi nje ya Uganda. Bafaki ni miongoni mwa maelfu ya wauguzi waliosajiliwa nchini Uganda ambao hawajapata ajira katika sekta ya afya nchini humo. Uganda ina wauguzi 5,000 wanaohitimu kila mwaka. Kati ya hao ni 2,000 pekee wanaajiriwa katika hospitali za serikali.
The situation here is too bad. You can't make it.
Hali hapa ni mbaya sana, huwezi kuifikiria, ni ngumu.
Whereas so many people can, whereas
Ingawa watu wengi wanaweza kufanya kazi hapa, huku wauguzi wachache wanaweza kufanikiwa wakiwa hapa. Wauguzi wengi kama mimi wanataabika kupata ajira hapa.
like me, it's a hassle for them to make it here.
Rais wa muungano wa wauguzi na wakunga nchini Uganda, Justus Cherop, anasema nchi hiyo ina idadi kubwa ya wauguzi.
Government cannot recruit all of them.
Serikali haiwezi kuwapatia ajira wauguzi wote. Tulihitaji kama wauguzi 40,000 katika sekta yetu ya afya, lakini kwa sababu ya mswada wa fedha, serikali ina pesa kidogo. Kwa hivyo wauguzi wetu wanazidiwa na kazi katika sekta hii. Kwa hiyo tunaangalia ustawi wa muuguzi ambaye amepatiwa mafunzo na bado yupo nyumbani. Una shahada lakini haujaajiriwa mahali popote kwa sababu ya mswada unaohusu mambo ya fedha.
As was trained and remain at home. You have a degree, but you are not employed anywhere.
Waziri wa afya wa Uganda, Daktari Jane Ruth Aceng, anasema sera zinawekwa kuhakikisha wauguzi na wataalamu wengine wa afya wanaletwa katika sekta ya afya. Lakini licha ya upungufu wa wafanyakazi, hawawezi kuwazuia wataalamu wa afya kwenda kutafuta kazi nje ya nchi.
It is true that African countries.
Ni kweli kwamba mataifa ya Africa yamepoteza nguvu kazi zao nyingi hasa kwenye afya wakienda kwenye mataifa mengine kwa sababu mbalimbali. Bado nchi za Africa hazijafikia mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani kuhusu idadi ya wafanyakazi wa afya kwa kila idadi ya watu. Nadhani Uganda tuko chini mara mbili kwa kila madaktari 10,000 kwa kila idadi ya watu. Bado hatuwezi kuwazuia kuhama.
Per 10,000 doctors per population.
Lakini wakati nchi hiyo ikikabiliwa na idadi kubwa ya wataalamu wa afya wasio na ajira, nchi nyingine sasa zinawahitaji kwa ajili ya huduma zao. Muuguzi Gladys Nakiguli aliondoka Uganda na kuelekea Uingereza mwaka 2019 baada ya kupata taarifa kutoka kwa rafiki yake. Nakiguli anasema kabla ya kuondoka alitafakari kustaafu kwake kutoka taaluma ya uuguzi.
I wasn't seeing myself being a nurse for even up to 7 years.
Sikudhani nitakuwa muuguzi kwa hadi miaka 7. Kwa hivyo nilikuwa kwenye safari ya kustaafu, nikifanya kitu tofauti kabisa. Lakini nilikuwa nikifanya kazi kama muuguzi nikiwa na mipango ya kustaafu Uganda katika taaluma hii.
I did a Google search.
Licha ya changamoto hii nchini Uganda, wanafunzi wengi bado wanaendelea kujiandikisha katika shule za uuguzi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kufanikisha Maisha na Afya na kukufikia wewe mtazamaji hapo ulipo wakati huu, nasema shukran kutoka Washington DC. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi.